Waabudio halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Leo nataka nishare na wewe mpendwa ambaye unaangalia. Inawezekana wewe ni mchungaji, mtumishi, na unatamani kutumika kwa viwango vya juu sana kwenye huduma yako, lakini bado huoni matokeo. Umekuwa ukijitahidi sana, lakini huoni bado matokeo. Leo nataka nikupe siri ya jinsi ya kutumika kwa nguvu za Mungu katika mamlaka, katika anointing kubwa, katika upako mkubwa, katika huduma kubwa. Kama unataka kutumika katika viwango na kumwona Mungu akitembea katika huduma yako ya kichungaji, ya kinabii, au huduma yote ambayo Mungu amekuitia, au katika kusifisha na kuabudisha, unataka kuona neema ikitembea katika huduma yako. Leo nataka nikuletee hii siri ambayo wengi hawaijui. Watu wengi wamekuwa wakitamani kutumika kama watu fulani, wakitamani kutumika kwa viwango fulani, lakini imekuwa ni changamoto kufikia hivyo viwango. Kuna siri moja tu ambayo ukiifuatisha hiyo itaweza kukusaidia sana na utaona matokeo katika huduma yako. Utamwona Yesu akitembea katika huduma yako na wewe mwenyewe utashangaa. Before mimi mwenyewe nilikuwa nina changamoto hiyo, nilikuwa natamani kutembea katika viwango vikubwa vya huduma, lakini ikawa sielewi namna ya kutumika katika kiwango kikubwa cha huduma. Lakini siku moja Mungu akanipa ufunuo juu ya kutembea katika huduma na kuona vitu vikubwa vya kimungu vikitokea katika huduma yangu. Tangia nimegundua hiyo siri, nimemwona Yesu akitembea katika huduma yangu. Wakati ninaombea watu, ninaona ishara na miujiza, unabii unaachiliwa kwa neema ya Kristo. Sasa kuna siri nataka na wewe uipate hiyo ambayo mimi pia nimeweza kuipata kutoka katika maandiko. Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 21, kuna siri kubwa sana pale imejificha. Watu wengi huenda kila siku umekuwa ukisoma hiko kifungu, lakini leo nataka nikuonyeshe madini yaliyokuwa katika hiki kifungu. Sasa Yohana 4 mstari wa 20 mpaka 21, wakati maneno haya ya kuanzia hapa, yalianzia juu. Utakapoanza mstari ya juu hapo utaona maneno haya yalikuwa na walianza discussion hii ilikuwa ni ya Yesu na Msamaria, mwanamke yule Msamaria pale kisimani. Sasa katika kuongea kuanzia huko mwanzo, katika kuongea ikafika sehemu ya kipengele hiki ambacho huyu mwanamke akauliza akasema, nyinyi mnasema mnaabudu sahihi na nyinyi ndio waabudu sahihi huko Yerusalem. Sasa Yesu akawa anamjibu katika huu mstari wa 20, akamwambia huyu mwanamke, akamwambia kwamba saa ipo na saa yaja, waabudu halisi hawataabudu katika mlima huu wa Samaria, hawataabudu katika majengo makubwa, hawataabudu kule Yerusalemu, hawataabudu katika miti, hawataabudu katika makanisa makubwa, lakini waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Na Baba anatafuta watu kama hao. Kama nimependa hii. Na Mungu anatafuta watu kama hao wenye kiu ya haki, wenye kiu ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Sikia, hautoona matokeo makubwa kwenye huduma yako mpaka ufike level, mpaka ufike wakati ambao wewe binafsi, siongelee habari ya kikundi. Wengine wamekuwa wakienda kanisani au wengine wamekuwa wakitumaini dini zao kubwa, ndio maana waoni upako, ndio maana waoni nguvu za Mungu zikitembea katika huduma zao, kwa sababu wamekuwa wakiabudu, wamekuwa wakitenda kazi, wamekuwa wakifanya huduma katikati ya madhehebu, katikati ya majengo, bila kuelewa hii siri ya kwamba nguvu ya Mungu haitokani na kanisa. Namaanisha jengo. Nguvu ya Mungu haitokani na makanisa makubwa. Nguvu ya Mungu haitokani na milima. Nguvu ya Mungu haitokani na chochote. Nguvu ya Mungu ni yeye yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama unataka kumwona Mungu katika huduma yako, umuone Mungu kwa viwango vya juu, ukiwa mwimbaji au ukiwa mtu yeyote yule ambaye umeitwa katika huduma ya Kikristo, ni lazima ufike level, lazima ufike wakati ambao utamwabudu Bwana katika roho na kweli. Naposema utamwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake ninasema katika utumishi wako ni lazima. Ndio maana katika ile sheria nasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ni kwa sababu gani? Source ya kila kitu kiko ndani ya moyo. Sasa Mungu Ukishaweza kumwabudu Mungu katika roho, maana yake hautohitaji kufanya jitihada kubwa sana unapokuwa na pray na mtu na kuona anapona. Hautohitaji jitihada zako binafsi katika kusafisha na kuona watu wanazama weponi, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa source ya uabudu halisi. Kwa sababu hiyo, naweza nikatolea mfano sehemu ambako kuna umeme tayari, yaani sehemu kwa mfano kuna cable, kuna switch ambayo tayari kuna umeme, si unanielewa vizuri? Ukifika pale ukagusa hiyo sehemu yenye umeme, maana yake na wewe unaweza ukafanyika njia ya kipitishia umeme. Si unanielewa mtu wa Mungu? Unaweza ukafanyika nini? Kipitishia sehemu ya umeme. Ni kwa sababu gani? Ile kebo tayari ina umeme. Kwa hiyo kwa sababu tu ile kebo tayari ina umeme, mtu akija akaigusa ile kebo, maana yake tayari naye anafanyika kipitishia umeme. Si unanielewa? Sasa ndivyo inavyokuwa ukiwa mwabudu halisi, ukiwa unatumika ndani ya roho, ukiwa mwabudu halisi, maana yake hautohitaji kuforce kwa akili zako, hautohitaji kupeleka mambo kwa nguvu zako mwenyewe, hautohitaji kupeleka mambo kimwili mwenyewe, utamhitaji Kristo. Na Kristo akishakuwa kwenye huduma yako, sikia, ninazungumza vitu vya rohoni sana, ninazungumza vitu vya rohoni sana. Ndio maana Kristo akamwambia yule mwanamke, akamwambia mpaka ufike level za itafika level ya kwamba waabudu halisi hawataabudu kwenye majengo wala kwenye milima. Waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Unahitaji kuwa mwabudu halisi, ni unahitaji kuona Mungu akikutumia kwa viwango vikubwa, ni lazima ufike sehemu umwabudu Bwana katika roho na kweli, sio kwa sababu ya watu, sio kwa sababu ya vitu, lakini kwa sababu Mungu ndani yako. Na kwa sababu hiyo unaweza ukaona mambo makubwa ya kimungu. Wakati wote nimekuwa nikimwona Mungu katika huduma yangu, ni kwa sababu sasa nimekuwa mwabudu halisi katika roho na kweli. Watu wengi leo wanaabudu, wanajiita wa kiroho, lakini hawatembei katika kweli. Unakuta bado kuna vitu vinawashikilia. Sikia, Mungu hawezi kufanya kitu kama ndani yake hakuna kweli. Mungu hawezi kujidhihirisha sehemu ambako hakuna kweli. Ndio maana akasema yeye ni njia na kweli. Si unanielewa mjoli wa Bwana? Yeye ni njia na kweli. Maana yake ukitaka kuwa mwabudu halisi lazima uwe na ukweli ndani yako. Lazima uondoe makando kando. Ni lazima uondoe makando kando. Kweli ni kama nuru kwenye giza. Kweli ni kama taa kwenye giza. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kweli, maana yake hauhitaji sana kuforce mambo kwenda. Utakapoweka mikono, neema ya Mungu itajidhihirisha. Ndio maana mitume hawa wa kwanza walitumika katika nguvu na uweza mkubwa, ni kwa sababu wao wenyewe walikuwa ni waabudu halisi. Biblia inatuambia kwamba hakuna mtu aliyekuwa mwenye makandokando aliyoweza kujiunga na mitume, kwa sababu walikuwa, ukiwa na makandokando lazima uweze kupata madhara kwenye kundi lao, kwa sababu wao walikuwa ni waabudu halisi. Sikia, ukiwa mwabudu halisi utamwabudu Baba katika roho na kweli, sio katika jengo, sio katika watu. Na kwa sababu hiyo neema itaonekana na wewe mpaka ufike sehemu, rafiki, hautaona mambo makubwa ya Mungu akikutumia kama bado hujafika level za kutumika katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli. Nataka niseme waabudu halisi ambao wanamwabudu Bwana katika roho na kweli, wao wa matatizo hayatakuwa kikomo, hayatakuwa kizuizi kwao. Wao magonjwa hayatakuwa kizuizi kwao, kwa sababu katika roho hakuna kitu kinaweza kusalia kikaendelea kushika maisha yako. Ninatamani mtu wa Mungu ufike level za kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ninatamani ufike level za kumwabudu Mungu katika roho na kweli, katika kumwamini yeye, katika kumwamini yeye na kutembea katika njia zake. Ndipo